Kikubwa unajua mimi napendaga kufanya vitu ambavyo vipo. Unajua wazazi wetu sana sana hawa wa kike wanatupenda sana. Kwa hiyo unakuta labda nakwambia leo hauli, sijui ni na nini nini nini, makelele mengi, lakini unakuta mwisho wa siku anamwambia mwanangu pole, utakula, kila kitu kipo, sijui nini hivyo. Kwa hiyo wazazi wetu wana upendo. Kwa hiyo na mimi nacheza kwenye mazingira ambayo ni vitu halisi vipo. Yeah.
Nani ambaye tunafahamu ukiwa mwanamuziki, mfano ukiwa mwanamuziki unaweza ukaibaiba idea kutoka sehemu nyingine.
Yeah.
Wewe unaibaga idea kutoka kwa nani?
Yeah. Mimi siibi idea. Mimi ni vitu ambavyo ndio maana unakuta vitu vyangu mimi ni vitu ambavyo tunavyo wa Tanzania. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vya kawaida tu. Kama hapa kuhojiana, inaweza ikatengenezwa kitu labda unamhoji mtu ambaye ana, yani kila kitu yeye anashuparia Instagram, mfano kama Mwijaku, labda tunaweza tukamfanyia interview. Kama unamfanyia interview Mwijaku, vipi mbona unapenda kufuatilia mambo ya watu? Kwa hiyo unapojibu watu wanakuwa wanapenda. Kwa hiyo ni vitu hivi hivi tu unacheza navyo, basi inakuwa comedy. Yeah.
Okay. Umesema unapenda pia mpira. Unashabikia timu gani Tanzania na nje ni timu gani?
Tanzania bwana, mimi naipenda Simba.
Wow.
Yeah, alafu nje Manchester United na Barcelona, yani ndo.
Swali la kizushi kidogo. Juzi kati hapa kama wiki mwezi hivi umepita, niliona umeposti posti fulani hivi na gari. Kwa umeandika caption ndefu sana. Nilitamani sana kusikia kutoka kwako kuhusiana na hiki. Hebu naomba ufunguke kidogo. Inaonekana ni kitu ambacho ulikuwa excited na ulifurahi sana.
Yeah. Kiukweli nilikuwa nimetimiza moja ya ndoto zangu ambazo nilikuwa naziwaza siku nyingi ama naziota. Unajua ukitimiza moja ya ndoto ambazo ulikuwa unaziota unajisikia vizuri, unajisikia yani fresh. Kwa hiyo nilikuwa nasema siku moja nikija kufanikiwa kwenye ninachokifanya, kitu cha kwanza kununua itakuwa ni gari. Kwa sababu napenda gari. Kwa hiyo nikasema kitu cha kwanza ni gari. Alafu usafiri ni kitu ambacho kinanimalizaga sana pesa. Utakuta labda kwa wiki ama kwa mwezi natumia si chini ya 700,000. Tunajua vile meeting, njoo sehemu fulani unaenda, tuna request sijui 50,000, 35,000, na mtu ukisham request asiondoke. Kwa hiyo inabidi tu uongee naye na kuomba unisubiri. Kwa hiyo ukinisubiri nitakupa 50,000. Kwa hiyo mtu unakuta anakubali, lakini ni kitu ambacho kinamaliza pesa. 50,000 tukiweka kwenye vipluto vyetu vigari vidogo ni mafuta mengi sana. Yeah.
Kuna watu ambao walikuwa wanatamani wanaongea, unajua wanasenga sema, wanaongea, una gari, kadi unayo?
Yeah. Yeah.
Tujibu, kadi ipo?
Kadi ipo, sababu gari haliwezi kuwa lako kama una kadi. Kadi ilipo, kadi ipo, kila kitu, yani gari ni langu. Kwa kila kitu ninacho. Yeah.
Kwa hiyo tutegemee siku chache, kwa sababu tumeona umeposti gari. Tutegemee kuona nini tena?
Vitu vingi, vingine sitovipost. Yani nimeposti gari kwa sababu gari ndio kitu ambacho
Ulikuwa unakiwish.
sana. Alafu unajua na msanii ukiwa na gari yani kuna uafadhali, unajua vipo vingi, vingine sio lazima uweke public, sio kila mtu anataka kujua kitu cha mtu.
Ulikuwa ukilala unaota.
Kwa hiyo vingine tu nitavikeep mwenyewe, ila hivyo.
Umesema kwamba vitu vingi unavyo act vya uhalisia wako.
Yeah. Yeah.
Kuna clip nyingi kama sio mbili basi tatu au nne. Unacheza sana, mara unaamka unataka kuona gari, unalala kwenye gari, unafanya gari.
Yeah.
Ile ni reality kweli ambayo ndivyo unavyofanya?
Yeah, kweli bana. Mimi niliponunua gari ile siku ya kwanza, kwanza sijalala ndani. Yaani nimelala pale nje naliangalia gari. Unajua siku ya kwanza afu unakuta labda umeliweka ndani afu mtu anaiba. Kwa hiyo unakuwa na zile amshamsha, gari ilipo kweli. Kwa hiyo unakuta ukisinzia kidogo unaamka unaenda kuliangalia.
Sije ukalikuta juu ya mawe.
Lipo, lipo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mtu ukipata kitu lazima kila muda unakiangalia, hata ukinunua kiatu tu. Kila muda unakijaribisha, kiatu changu kinanikaa kweli. Kiatu hichi vipi? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo. Hata simu kila muda unataka kujipiga picha. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo.
Back to your business.
Yeah.
Wengi walikuwa zamani, mfano tuchukulie Joti alishawahi kutengeneza CD yake.
Yeah.
Wengine wanaandaa baadhi ya vitu.
Yeah.
Tutegemee nini kutoka kwa Dullvani? Kuendelea kumuona kupitia DSTV au kuendelea kumuona kupitia tu Instagram, au kuna vingine vikubwa zaidi una plan kuvifanya?
Instagram, yeah. Instagram. Vipo vikubwa zaidi ambavyo na plan kuvifanya, na inshallah kabla mwaka hujaisha naweza nikafanya kimoja wapo. Mimi napendaga nifanye vitu. Ndio maana unakuta hata sasa hivi na series inaitwa Bad Boys, ni kitu ambacho kitoka Instagram labda na kuhamisha tena unakuja YouTube unatazama. Kwa hiyo najikongoja hivyo hivyo. Yeah.
Ongea na mashabiki wako.
Nawapenda sana.
Sana. Kikubwa tusapotiane kwa sababu bila nyinyi mimi nisingekuwa hapa. Hicho ndo kikubwa. Yeah.
Swala la kizushi kidogo tu. Ninong'oneze. Upendi kuweka mahusiano yako wazi. Upo kwenye relationship?
Hapana.
Sio kweli.
Kweli.
Mimi namfahamu.
Unamfahamu nani?
Namfahamu.
Nani?
Nimtaje?
Ah, sijui.
So are you single? And you are ready to mingle?
Yeah, mimi niko Yeah.
Unatangaza nia?
Yeah, natangaza nia kwanza, huyu hapa nishampata kutoka Lemoto.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.